Kama Muislamu, kikubwa unachotakiwa ni kuomba husnul khatima, yaani umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie mwisho mwema, lakini usije ukaamini kwamba ibada zako ndizo ambazo zitakazokufanya wewe upate pepo, kwa sababu unapofanya ibada hujui kwamba zinakubalika kwa kiasi gani, lakini tunafanya kwa sababu tunaamini ya kwamba Allah ametuamrisha na ni wajibu wetu kufanya. Lakini zaidi ya hapo tunatakiwa tuzidi kuomba siku hadi siku Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, lakini kwa yale ambayo tuko tumeyakosea basi atusamehe, kwa sababu waja wake ni wadhaifu, hatuna ukamilifu, isipokuwa ukamilifu ni wake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo baya sana kujiamini na kujivunia kwamba ibada zako ndizo ambazo zitakazoweza kukupeleka peponi, na unaamini kwamba wengine wote unawatia katika moto, kwamba hawa hawapasi kupata pepo isipokuwa wewe ndio unayepaswa kupata pepo kwa jinsi ambavyo unavyoamini kwamba unafanya. Hii sio sifa ya Muislamu. Muislamu hatakiwi kumshambulia mwenzie. Muislamu hatakiwi kumtukana mwenzie wala kumkashifu mwenzie, wala Muislamu hatakiwi kujivuna kwamba ndio ana pepo na Muislamu mwenzake kwamba ni mtu wa motoni. Hiyo sio sifa ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume kwenye Qur'ani kwa kusema wa innaka la ala khulqin azim, kwamba hakika yako Muhammad una tabia njema. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia alizokuwa nazo kwamba ni njema, basi hata wale ambao tunaamini kwamba sisi ni Waislamu tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa pia tuwe na tabia njema. Ajabu ni kwamba leo unamkuta mtu anajinasibu kwamba Muislamu, anajinasibu kwamba yeye ana pepo, alafu mtu huyu huyu anamuingiza mwenzie motoni. Mtu huyu huyu anatoa maneno yenye kuchukiza jamii ya Waislamu, anatoa maneno ya kuwashutumu Waislamu wenzie kwa kuwatukana na kuwakashifu. Hizi sio sifa za Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimin min lisanihi wa yadihi, huyu ndio Muislamu. Yaani Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzie wamesalimika na maneno, kauli zake pamoja na vitendo vyake. Sasa wewe kama kauli zako haziwasalimishi Waislamu wenzio, vitendo vyako haviwasalimishi Waislamu wenzio, basi bado wewe hujakuwa na zile sifa za Uislamu. Katika hadithi nyingine, anna rajula sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuulizaje? Ayul islami khairun, ni yupi Muislamu bora? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tut'imu at'ama, ni yule ambaye mwenye kuwalisha wale wenye kuhitaji, akawalisha chakula. Wataqra'u salama, na akawatakia amani, akawatolea salamu, akawatakia amani. Ala man arafta, kwa yoyote ambaye mwenye kumjua, wa man lam ta'rif, na yule ambaye hamjui. Ajabu ya leo, mtu anawajua kabisa wenzao Waislamu, lakini bado yeye anakuwa hawasalimishi, isipokuwa anawaingiza motoni, anawakufurisha, alafu anajivuna kwamba yeye ni Muislamu ataipata pepo, hali ya kwamba yeye mwenyewe anakiuka njia za kupata pepo, kwa sababu pepo imeandaliwa kwa ajili ya Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimin min lisanihi wa yadihi. Kwa hiyo kama utakuwa Waislamu wenzako wasalimishi kwa kauli zako, Waislamu wenzio wanaathirika kwa vitendo vyako, basi wewe bado hujakuwa Muislamu. Na kama hujakuwa Muislamu, vipi unajinasibisha kwamba utapata pepo? Kwa hiyo tunakumbushana sifa za Muislamu kwamba tuwe Waislamu, na maana ya kuwa Waislamu ni kwamba kuwasalimisha, ni wenzetu wasalimike na kauli zetu, wenzetu wasalimike na vitendo vyetu. Huyo ndio maana ya sifa ya kuwa, hiyo ndio sifa mojawapo miongoni mwa sifa ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Lakini pia kutakiana amani, wataqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, yani kumtolea salamu kwa kumtakia amani yule unayemfahamu na yule ambaye usiyemfahamu. Hizo ndio sifa miongoni mwa sifa ambazo Muislamu anatakiwa apambike nazo, lakini sio kwamba kauli zako ziwaathiri watu, vitendo vyako viwaathiri watu. Wewe ukijiona namna hiyo, hata kama utajinasibu kwamba una pepo, utasema tu pepo mdomoni mwako, Lakini kiuhalisia moja kwa moja unakuwa unafanya kitu ambacho hakifai, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuwajua kina nani wameongoka katika waja wake, na yeye anajua kwamba kina nani atakayewapa pepo, na yeye ndio mwenye kutoa hukumu ya kujua kwamba huyu atapata pepo kwa sababu zake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye anazijua, na huyu atapata pepo kwa sababu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Wewe kama mja, kazi yako fanya ibada, eleza yale ambayo unaamini kwamba haya ndiyo ambayo yamefundishwa. Baada ya hapo wewe umefikisha tu, kama ambavyo mitume walivyokuwa wakisema, wama alaina illa albalaghul mubin. Kauli yao mitume ilikuwa namna hiyo, lakini walikuwa wasemi kwamba yeye motoni. Wao walikuwa wanasema wama alaina illa albalaghul mubin. Kinyume na hapo walikuwa wanaambia watu fanyeni ili na ili na ili, basi Mola wenu Mola atakusameni, fanyeni hili na hili, Mola atakupeni pepo. Lakini walikuwa wao hawasemi kwamba wewe na wewe na wewe mmeenda motoni. Tujifunze kupitia mitume, tujifunze kupitia Qur'ani, tujifunze kupitia masahaba radhiallahu anhum, kwa sababu tuna msingi mkubwa sana, tuna mtaji mkubwa sana wa ilmu katika dini ya Uislamu. Cha kufurahisha ni hicho, kwa sababu kuna Qur'ani, tuna hadithi, lakini bado tuna khulafaa rashidin ambao tunaweza tukafuata, tuangalie nyendo zao. Je, wao walikuwa wakiwaambia watu wakitoa hukumu kwamba unaenda motoni, au walikuwa wanatumia njia gani? Je, mitume waliopita rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao na amani, je, walikuwa wanasemaje katika mafundisho yao? Naamini kwa kufanya hivi tutapambika na sifa za Uislamu. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tujipambe na sifa za Uislamu. Tuache kujivuna kwa matendo yetu kwa kuamini ya kwamba tutaenda peponi kwa ajili ya matendo yetu. Hata Ibilisi alikuwa akifanya ibada mpaka akaitwa Aba Sajad, lakini mwisho wa siku alipata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia, lakini pia atuongoze katika njia iliyokuwa kheri, atuondolee ubinafsi, atuondoe kujifaharisha na kujivuna mbele ya watu katika yale ambayo tunafanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.